Yo people, you know what it is. My name is Ali John Fred, nipo kwenye VD Media na hii ni vibekiller. Long time guys, na ime back again guys. Na leo ni kitu kikubwa sana tunawaletea guys. Tunaanza na vitu moto moto. Siko peke yangu guys. Sure bro. Mambo vipi ni guys?
Poa kaka, niaje?
What's up?
Shwari kabisa.
Shwari sana nini?
Poa yani.
Ah, umetuna.
Ah, kawaida kaka.
Unanyanyua chuma sana nini?
Hamna kaka.
Ah, simple life.
Maisha tu.
Yeah, pia watazamaji wanapenda kujua who are you, what are you doing, and introduce yourself.
No, Yeah, kwa majina naitwa Raja TZ.
Yeah.
So mimi ni mwimbaji.
Mwimbaji.
Yeah.
Wow, new artist in house. Bila kusahau. Yo bro, karibu sana.
Asante.
Na najua watu watafurahi sana wakikuona.
Yeah.
Yeah.
Sure.
Na tuende direct point kwa sababu ni vingi sana tutazungumzia, ila tutagusagusa short short.
Yeah.
Vipi safari yako ya muziki ilianza kivipi?
Safari yangu ya muziki ilianza yani ni ndio hivyo, misoto sana, shida nyingi sana. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu hadi hapa kwenye tulipo. Tumeshavuka vitu vingi sana na hadi sasa hivi kutulipo, yani mambo yote kabisa yashakuwa shwari.
Kweli. Sijaelewa vizuri.
Yeah, yani mambo yashakuwa shwari kwa sababu tangia tulipotoka hadi hapa, yani mambo kabisa yameshakuwa kawaida, yameshakuwa hivyo, japo bado tungali tunapambana, lakini alhamdulillah hapa kwenye tumeshafika, ya inasaidia yani.
Project ngapi ambazo tayari umeshazifanya?
Mimi nimeshafanya projects nyingi sana, nyingi yani.
Kweli?
Hapa I think but naweza kuwa na ngoma saba wala nane hivi.
Saba wala nane.
Wala nane. Yeah.
Na hizo ngoma saba wala nane, kuna moja ambazo ulifanya na collab na wasanii wengine hapa kwetu kambi?
Ya, zipo. I think kuko mbili.
Aha.
Ya, moja nilifanyaga na wanamuita John B.
John B.
Ya, na mwingine wanamuita Elvan.
Elvan.
Ya.
Ndo wasanii ambao ushafanya nao collab hapa.
Ya, ndo wasanii ambao ushafanya collab.
Okay, na vipi kufuatana na industry yako ya mziki na mahali ambayo tupo ya kambi, wewe unaionaje kuhusu mziki unaopiga, unaiti, unaenda, unaweza ukasemaje?
Ya. Ya, japo ngoma yangu haijaenda sana kwa sababu mimi ni kingali chipukizi na wengi bado hawajanijua kivile, lakini I think kwenye hii hatua ambayo nimefikia na ngoma zenye ninazozitoa na najua kwamba wengi watanifahamu zaidi.
So hiyo Raja TZ ndo jina ya art ambao watu wakikufuatilia YouTube wanakupata kwenye hizo ngoma?
Ya, Raja TZ kabisa, mtandao wote unanipata kabisa, Raja TZ.
Mtandao wote unapatikana pale.
Ya, Raja TZ.
Na siku hizi mbili tatu hakuna ngoma ambayo project ambayo iko out au unataka kuitoa out ambayo
Ya, ipo na ndo yenyewe kingali na trend hadi sasa hivi ni inaitwa Wale Wale.
Wale Wale ipo YouTube?
Ya, ndo yenyewe ipo. Haijakuwa YouTube lakini but ni kingali naiweka ka in short TikTok cause ya ma challenge.
Haijakuwa YouTube. Ah, okay.
Ya. Ya.
Na vipi, unajua kambi kuna wasanii wengi na hujakuwa na ile ndoto ya kupiga na wale wasanii wakubwa wakubwa brand wale hapa kwetu kambini kama Zuma Boy, wakina J Dala, Waparanza, ni wengi sana so
Ya. Ya. Ya, ya. Ya, of course hao ni wasanii wakubwa na siku zote wanakuambia msanii lazima na wewe mwenyewe ukuwe umejipanga. Kwa sababu hatuwezi kurupuka, unaenda kwa hao wasanii jinsi walivyo, unamwambia wewe tupige collab, anakuambia nakuchaji pesa ndefu mpaka tupige collab na mimi na wewe ili tuwe tuna collab muziki uwe interest, anaanza kwambia so pesa nini na nini so na hali ya kambi ambayo tunayo kwa sasa ni hali ambayo ni ngumu sana, inaomba kwamba mpaka mtu ajipange ili amkamate mtu mwingine.
Ni ngumu sana. Na vipi mziki kwa upande wako unakulipa vizuri?
Muziki kwa upande wangu bado hujakuwa wa kunilipa kwa sababu nikingali najitafuta, bado nikingali najitafuta.
Unajitafuta.
Maana
So wapi unaona wewe unafeli sana, unachelewa sana kufika, maana kuna wengine nawalipa.
ya kwenye nachelewa sana ni kusema kwamba hatua za wale wa kulipiwa bado sijajifikia, kwa sababu nikingali chipukizi kama nisivyokuambia, nikingali bado na focus sana nione mambo yatakuwaje hapa.
So una muda gani toka uanze mziki?
Nishakuwa na miaka 5, miaka 5 hivi.
Kweli?
Ya, miaka 5 kabisa kwenye muziki. Ya.
Na unaona wapi unakosea, ni promotion ya mziki ama marafiki ambao hawakupromote ama watu hawakusupport ama upo chini ya label yote ile?
I think naweza sema ni watu ambao wananisapoti na pia watu ambao wanatakiwa wa industry wakuwe sawa wenyewe wanatuma muziki wangu uende yani. Unaona, hao watu ndio wanakuwa saa wanabania mambo fulani, unaona, kwa mfano promotion nini kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Na vipi mziki utaenda bila promotion? Hilo umelipangaje hilo kwa huu wimbo unaofanya shoot upo TikTok sasa hivi?
Yeah.
Mtakufuatilia vipi kuhusu promotion yake na wakati bado itakuwa ni ndogo sana?
Promotion yake ndo nikingana napigana nayo kwa sababu hiyo muziki hajamaliza hata wiki.
Okay. Okay.
Ya, hajamaliza wiki bado ninayo kabisa, na ndo hivi ya wale wale, na ndo nikingana napambanisha kabisa ya wale wale.
Wale wale. Kweli. Okay. Na message gani ipo ndani ya mziki ya wale wale?
Message ambayo ipo kwenye ndani ya muziki ya wale wale ni hao watu ambao tunaishi nao. Yani ni watu ambao tuko nao interest wako, yani unaweza kuwa na rafiki ambaye yani yeye anakuwazia mengine, like rafiki unaruka naye vishimo, kumbe yeye ndo anahitaji akudumbukize kwenye hicho kishimo. Ya like hivyo.
Okay, na swali lingine la kizushi kidogo.
Okay.
Na vipi, unajua hapa kambini kuna malebo mengi sana.
Yeah.
Na vipi, haupo tayari ama hujawahi kujifikiria kwamba hivi kwenye hatua ili mimi niivuke nahitaji lebo fulani ili mambo yaende sawa, wa kujiunga tuseme na wasanii wengine wenzako?
Okay, lebo naweza ingia labda cause naweza ingia labda lebo yenyewe naweza sema kwamba niingie ili niendeleshe mziki wangu, labda niingie kwenye Jaja Music like Kenzo.
Jaja Music ni lebo ya Kenzo, Kenzo Boy.
Jaja Music ya Kenzo, ya.
Na vipi ushawahi kujihusisha na ushawahi kuongea naye mkaongea kuhusu jinsi gani atakusaidia?
Yeah, it is, yeah, ni my brother. Yeah, ni brother yangu, so tunakuwa tunakutana wakati tunaongea, na leo asubuhi aliniambia tuonane ili nimuelezee kuhusiana na ngoma ambayo nimeachia ile ya wale wale, nimwambie jinsi mambo yalivyo nini na nini, ili anisaidie like promotion fulani kama hivyo.
Ile ni promotion.
Yeah.
So vipi, au hujafikiria kujiunga naye ama ukaingia kwenye lebo yake ili akusaidia?
Kufikiria hivyo kwa sasa bado, kwa sababu nikizani anapambanisha na msanii mwingine, so na mimi tena nikiingia like nakuwa sasa vile namchanganya ya kingana pambanisha na msanii mwingine and then mimi nitakuwa najisogeza japo karibu kidogo kidogo, lakini najua ipo wakati ambao nitafikia na mimi nitatoka, kama ni kwenye msaada wake, I don't know, kama ni kwenye msaada wa mtu mwingine, kwa sababu naweza sema kwa sasa sijakuwa na support yoyote.
Okay.
Yeah.
Na kukijitokeza lebo inayohitaji wasanii unaweza ukaenda?
Lebo itatokana kwanza na ule mwenye ameanzisha lebo. Ana kiwango gani cha kuimba, kwa sababu kuimba ni kiwango. Unaweza sema unaweza kwenda kwenye lebo, kumbe mwenye anaimba, wewe mwanafunzi unamshinda kuimba. Unaona, inakuwa sasa vile yani mwalimu atakuwa na fiti na fulani na wewe. Unaona, kwa sababu anajua kwamba huyu ana kitu fulani ambacho mimi sina.
Ila wewe utajuaje?
Au nitafahamu kwa sababu wapo ambao nawakubali kwamba huyu hata lebo yake akifungua sasa hivi naweza kujituma kwa sababu I need but anajua kuimba. Ya, naimba kushinda hata mimi ninavyoimba.
Ya, bwana, mimi nashukuru sana na nafurahi kwa yale machache ambayo tumediscuss hapa. Ila kufuatana na miaka 5 ngoma zako bado hazijakuwa za motomoto sana, hicho kitu unakifikiriaje na unajiandaaje ili utoke kwenye hiyo janga? Maana miaka 5 na sasa hivi ikiwezekana tunaenda kwenye miaka 6 na bado muziki yako bado iko freeze, naweza nikasema hivyo, kufuatana na sijui unavyojiwekea wewe majukumu yako kimziki. Kwenye hilo swala haujafikiria kwamba wapi ninapokosea, wapi ambapo naweza nikajikita ili niangalie jinsi gani nitaibuka?
Ya, kwa kweli sio kwamba eti naweza sema ni ngoma, kwa sababu ngoma naachia na ngoma zipo, lakini naweza sema kimtandao, kingine kiufundi wa simu, kwa sababu simu ndo waga nafungua kila kitu. So kuna wakati ambao niliibiwa simu, vitu vyangu vingi vikapotelea huko. Hata jinsi nilivyokuwa na simu tena, muziki mmoja ndo ambao nimeweka tu YouTube, inaitwa My Love. Ni muziki mmoja ambao nimeweka YouTube, na hivi ndo maana nataka niachie tena na ile wale wale, ili zikuwe kama miziki mbili ambao nimeziweka YouTube.
Ipo YouTube.
Yeah.
Kwa miziki 6 yote.
Yeah.
So kwa sasa kuna mziki mmoja tu ambao yuko YouTube.
Mziki mmoja ambao uko YouTube, kwa sababu ni kiufundi wa simu, walivyoniibia simu, vitu vyangu vingi sana vilipotea.
Okay. Ila sasa hizo ngoma tunazipataje kama tunataka kuzisikia sisi?
Ya, kama nyinyi mnataka kuzisikia sana sana mtago ku search Raja TZ. First one mtakutana na My Love.
Platform gani?
YouTube. YouTube unaweza kuzikuta.
YouTube mna mziki wako mmoja tu.
Ya, kuna huo mmoja, lakini zile zingine zote bado ninazo.
Zingine zote.
Bado.
Bado ninazo.
So tuseme kiufupi, wewe ndo unachelewesha kila kitu.
Yeah, mimi ndo nachelewesha kila kitu, lakini I think hapa hivi kwa sababu nimeshakuwa na simu, vitu vingi sasa vinataka kuingia. Yeah, I think naanza kwanza na hii Wale Wale cause ni new song. Naanza na Wale Wale first, hapo ndaingiza Life Is Not Easy and then after hapo nitaingiza Mama.
Tangiza Mama.
Yeah.
Na vipi kwenye hiyo sehemu ya mziki zaidi sana, tukizungumzia kwa kuposti, kwa kuweka kazi zako mtandao, hivi unajua kama kuna uhitaji mwingi sana wa kufocus sana ili kazi zako zisonge mbele, kuangalia namna moja ama nyingine ya kusukuma kazi zako zote kwenye platform, kwa sababu watu sasa hivi mtandao sasa hivi ndo unasapoti mtu na sio muziki ukikuwa unaiweka mfukoni, na sisi hatujui kama kuna YouTube kuna ngoma moja na wewe unatuambia kuna sita, ila sisi hatutakuwa na uhakika wa hilo. Kama msanii unayekuja na unataka jamii kusikie, kwa hilo jambo unalizungumziaje?
Ya, najua mtandao wa zaidi wenyewe unaenda sana wenyewe, nimeufuatilia wenyewe unatembea sana ni TikTok. TikTok inakimbia sana kuliko YouTube kwa sasa hivi, kwa sababu anything, kila mtu ukisha nani kidogo anaenda kupiga challenge kwenye TikTok, ukinani kidogo anaenda kupiga challenge TikTok, so unakosa ule mtu ambaye unaweza kusema kwamba anaweza enda YouTube kufuatilia kwa sasa mziki. Unaona, ndio maana kwa sasa kazi nyingi tunaweza kuziweka kwanza kwenye TikTok and then zikienda kwenye TikTok kisha tunazihamisha sasa zinaenda kwa YouTube. Kwenye TikTok nikizana, I think nimeweza kupost hata miziki yangu yote. Ni challenge zenyewe niko natafuta zote kabisa kwenye TikTok zipo. Lakini hapo hivyo ndo nimeachia mziki mmoja tu na ambao nimeweka kwenye YouTube nikaona jinsi namna itavyoenda. Lakini support ambayo ilivyopatikana, niliona support ilipatikana chache, na sana sana sisi wasanii humu hatupendi kusapotiana. Yaani ile kusapotiana kwetu ni vigumu sana. Unaona. Na wengi wanadharau muziki ndani ya Malawi.
Na sasa unasema eti wasanii hawapendi kusapotiana, right? Kuna mmoja ulienda kwake ukaomba sapoti akakushout out ama?
Ya, wapo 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 kabisa.
Kama?
I think nishawahi huu Kenzo, nishawahi kumwambia kwamba just nahitaji support yako kama jinsi ulivyoniambia akifungua lebo naweza enda wala vipi na vipi. Nishafika kwake nikamwambia so nahitaji support yako, akaniambia no, kwa support kwa sasa siwezi kupatia support. No. Yeye alibaki tu kusikiliza ngoma zangu na kuja kuniambia ya hii ngoma umeitoa ni nzuri, hii ngoma yenyewe umetoa ni nzuri. I think ndo support yenyewe amenipa, lakini eti support ya kunipostia maybe muziki, maybe support ya kunifanyia challenge kwenye muziki wangu hajawahi kutokea hiyo kabisa.
Okay, basi angalia kamera kisha waambie wenzetu wasanii, kama wewe upo na unawahitaji vitu kama hivyo, sema neno ili wakusikie.
Yeah, first one, wasanii wenzangu, cha muhimu kwanza ni tunatakiwa sisi wenyewe tujipende, sisi wenyewe tujipende kwa sababu industry ya muziki, and then tunaweza kufuatilia Mario. Mario alifichwa watu wengi, wasanii wengi sana walimsupport like Ibra, like Dayo kwenye ile muziki yao na ha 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 like kama unanichekesha ya like hivyo. Hiyo muziki ni ameshirikisha wasanii, wamempatia support wasanii, unaona, lakini sisi humu hatupani support. Guys, tupane support ili sisi wote tusonge mbele, ili sisi wote tufanye industry ya muziki na kila mtu mmoja ajue kwamba muziki ni wetu. Kama tumezaliwa na vipaji, basi hivyo vipaji tu tunavirusha kwa wengine ili wengine wavifahamu. Ndio kitu kenyewe naweza kuambia wasanii wenzangu, na mimi ni mwanamuziki wangu ambao kwa sasa hivi nikingana naweka kwanza TikTok na I think naweza kuiweka YouTube muda sio mrefu, ni Wale Wale, ndo title ya hiyo muziki, Wale Wale. So naweza wapenda sana mkinisupport and then mkienda ku TikTok mkanifanyia challenge, naweza wasupport sana marafiki zangu, basanii wenzangu, naweza penda sana kabisa, yeah.
Yo, na huyu alikuwa ni Raja. Huyu ni msanii chipukizi ambaye yupo hapa kwetu Camp Dzaleka, na hapo ana shosho ya ngoma zake, ana shosho ya kuimba. Guys, support ni nyingi sana ambazo anahitaji, anaomba wasanii wa hapa kwetu Camp Dzaleka tusapoti wasanii wanaokuja kama chipukizi. Kama una lebo, please tutakuachia contact hapa yake, mtaongea naye na mengine mtamaliza. Guys, mlikuwa nami Alex John Frederick.
Kwenye Vibe Killers na hii ni VD Media guys, long times I know tutakuwa na vingi huko mbele ambavyo tutakuja kuviongea guys.